Salama, habari yako pia?
Safi, poleni na matokeo.
Ya tushapoa, nashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha. Tunajipanga tena mchezo mwingine kwa sababu mchezo huu sio kwamba ndo tumemaliza ligi, hapana. Kwa tunajipanga, usiku tutaondoka kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya kucheza mchezo miwili pale.
Mnaondoka usiku huu huu.
Kwa sababu mechi inakuja ni tarehe 17 na leo tarehe 13, yes. Tunacheza dhidi ya Mbeya City tarehe 17, yes, afu ukiangalia kutoka Mwanza mpaka Mbeya kuna kipande tunatumia usafiri wa gari, basi lile la timu, yes.
Mechi ilikuwa ya namna gani kwa upande wenu nyie? Dakika 90 zimeamua, mmekosa magoli pia.
Ya mechi ambayo kiukweli kwa yule ambaye anafahamu mchezo wa mpira ni mechi ambayo tumeitawala sana. Kwanza kipindi cha kwanza mpaka kipindi cha pili tunamaliza. Na sijafuatilia vizuri takwimu za Azam, lakini na imani tumecheza mpira mkubwa sana, lakini ndio hivyo mpira bwana. Amezungumza kocha kwamba mpira sio kama switch ya umeme. Kwamba yes, unajua kwamba chumba chako hichi kiko hivi, unaenda tu unapapasa unawasha taa. Ya, kwa hiyo plani ambazo tumeingia nazo zimefeli dhidi ya Yanga, lakini na imani kwamba mwalimu atachange tena plani dhidi ya Mbeya City. Kwa mchezo ulikuwa mzuri, tumecheza vizuri na vijana wameenjoy kweli mpira.
Kweli hata kocha amethibitisha kwamba yeye ameenjoy. Lakini ndio hivyo, haikuwa bahati kwa kupata matokeo. Pengine kitu gani wachezaji wameonyesha siku ya leo na nyinyi mnakibeba na kwenda kufanyia kazi?
Ya, kuna kitu ambacho sisi kama viongozi tulikuwa tunakifuatilia sana kwa sababu tumefanya mabadiliko juzi tu ya benchi la ufundi. Tumemwondoa kocha ambaye alikuwepo, tumeondoa kit manager, tumeondoa kocha magolikipa na amekuja Mecky Maxime, lakini wana falsafa tofauti. Falsafa Francis Baraza na Mecky Maxime ni tofauti. Kwa hiyo tunaona sasa ile Kagera Sugar ambayo tulikuwa tumezoea miaka yote. Kagera Sugar ambayo tumezoea, Kagera Sugar ya pasi ambazo linakwenda kupatikana goli ambalo kweli limetengenezwa, ndio hii ambayo tulikuwa tunaitaka sisi. Kwa hiyo bado tuna matumaini makubwa sana na benchi la ufundi, tuna matumaini makubwa sana na mbinu za Mecky Maxime na tuna imani kwa Mwenyezi Mungu.
Pengine kabla ya mchezo huu mliwaandaje wachezaji, kwa sababu wao pia walikuwa wakizungumza kwamba Young Africans ni timu kubwa ambayo imetoka kupata matokeo mazuri dhidi ya Club Africain ya kule nchini Tunisia. Kitu gani ambacho mliwaandaa nacho wachezaji?
Ya wao wenyewe hata kama licha ya kuandaa wanajua ubora ambao Dar es Salaam Africa wanayo. Yaani ni vigumu sana kumfunga mtu ambaye ana mentality ya kutokufungwa au kutokupoteza. Iko hivyo. Yaani Yanga anaingia unbeaten, 50 45, si 40 ngapi hizo. Kwa hiyo ni mentality ambayo hata wachezaji wenyewe wanajua kabisa kwamba okay, kuna shughuli, kuna kipengele fulani cha kumfunga huyu mtu. Ndicho kitu ambacho hata wao wenyewe walitengeneza. Achana na sisi kutengeneza mentality kwamba Yanga ni timu ya kawaida, timu ambayo imetoka kushinda kule dhidi ya Waarabu, inacheza hapa, imekuja kucheza dhidi ya nani? Dhidi ya Kagera Sugar. Umeona? Kwa hiyo ni timu ya kawaida ambayo kimsingi ukikaa kikosi chetu unaweza kuifunga goli hata tatu.
Young Africans.
Yes, kwa sababu si mara ya kwanza, kwa sababu nakumbuka katika dimba la Uhuru.
Akiwa Meki pia, Meki wakati yupo alishawahi kupata sare na wao walishawahi kushinda mchezo wake kabla hajaondoka na kurejea.
Ya tushawahi kushinda goli 3-0 kama unakumbuka vizuri.
Na mkatoa suluhu ya 3-3 3 ikawa 6.
3-3. Hey, ndio hiki ambacho kilikuwa kinatokea leo. Tumepata penalti, bahati ilikuwa kwetu. Yeah. Mwijage ameweza kumpasia golikipa, lakini ndio hivyo, tuweze kumlaumu.
Pengine alikuwa under pressure kwa sababu timu ilikuwa inahitaji
Hii mechi ilikuwa haina pressure yoyote kwa sababu tayari tulikuwa contain. Yaani mechi dakika 90 zote ilikuwa za kwetu. Umeona tulivyocheza mpira.
timu
Yaani kuna kipindi ambacho kama sio dakika 20 basi 30 tulikuwa tunacheza half pitch. Tunawapusha, ndio hivyo.
mmepeleka sana mashambulizi golini kwa Young Africans, mmemiliki mpira kwa dakika kadhaa, timu ilikuwa imechangamka, haijalishi uwanja ulikuwa na maji, lakini imecheza vizuri.
Naam.
Pengine hii ni ishara gani kwa katika game zingine mnazopata?
Ya, nimezungumza kwamba plani ya mechi dhidi ya Yanga sio plani dhidi ya Mbeya City.
Okay.
Na tuna imani sana kwamba uwanja wa Sokoine huwa tunapata matokeo chanya. Kwa tunatoka hapa tukijua kabisa kwamba confidence ambayo tumeipata kufunga goli moja dhidi ya Dar es Salaam Young Africa tunakwenda kuitumia pia dhidi ya Mbeya City na Prison.
Nafasi sio nzuri sana kwenye ligi, japo ligi bado haijachanganya, hatujafika mwishoni, bado tupo kwenye mechi za awali awali. Vipi, mna jitihada gani sasa kama viongozi kukaa na benchi la ufundi na wachezaji pia kuzungumza hili na kukumbushana mara kwa mara?
Ya bado sana kuanza kuweka pressure katika benchi la ufundi bado mapema sana. Kwa sababu ndo kwanza mechi ya pili ya Mecky Maxime. Ndio mechi ya pili kwamba hatutarajii kuweka pressure yote kwenye benchi la ufundi. Tunaacha tu mambo yaende na tuna imani kwa ubora ambao wanao mwalimu Mecky Maxime kuna sehemu ambapo watatufikisha. Tuko nafasi ya 12 sasa hivi. Si haba kwa sababu ukiangalia tumetoka mbali. Yes, yeah, tumepoteza michezo mitano, tumeshinda michezo mitatu, tumesuluhu michezo miwili. Na huu unakuwa ni mchezo wa sita kupoteza. Kwa hiyo si changamoto ambayo tunakwenda kukumbana nayo sana kwa sababu tuna imani sana katika ubora ambao wanao mwalimu Mecky Maxime.
Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Kagera Sugar?
Ya waendelee kusupport, waendelee kutuamini na tuko hapa kupambana kwa ajili yao. Ya na kikubwa zaidi waendelee kuweka juhudi kwa za dua kwa benchi la ufundi. Ligi ni ngumu wanaiona. Yes.
Shukran sana.
Asante.